Tunakuabudu kwa kuwa matendo yako yanatisha. Sifa hizi ni zako na kusanyiko hili ni lako, e Bwana. Watoto wako tunaungana na jeshi la malaika, na sisi tunakuadhimisha kwa matendo yako ya ajabu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Haleluya. Naomba wasalimie watu wawili watatu, waambie karibu katika ibada hii. Mchungaji anakukaribisha katika ibada hii asubuhi ya leo, na Mungu wetu akapate kutuhudumia kwa namna kipekee na ya tofauti. Leo ni siku ya Jumamosi, ni siku ya maombi na maombezi, na Jumamosi hii pia inashikwa na taratibu nyingi za dini pia, na dini ina nguvu. Waluteri wanajumuiya, Wakatoliki wanajumuiya. Kwa hiyo watu wengi naona wamebaki kwenye jumuiya zao, lakini sisi tuliofika nyumbani mwa Bwana ndio siku Mungu aliyoibariki, aliyoifanya, nasi tutaishangilia na kuifurahia. Haleluya! Kama unajua ni neema ya Mungu kuwa hapa, ungeinua mikono yako na kumpigia Bwana makofi. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo ninayo heshima kubwa kuwakaribisha katika ibada hii, na niombe kutangaza matangazo machache. Kwanza kabisa ni DVD yetu ya tarehe 13 na tarehe 14 Januari. Ni mfululizo wa mafundisho yetu. Kwa hiyo tafadhali ninakuomba sana uhakikishe unapata nakala ya kwako pale nje. Nimeziangalia, namshukuru Mungu sana. Tunaendelea kufanya marekebisho machache, lakini kazi inayofanyika ni nzuri, na ninaomba sana hakikisha unapata mfululizo wa mafundisho haya. Tunaposema juu ya kuanza mwaka, kuna mambo mengi ambayo utatembea nayo katika kujifunza na kujikumbusha kupitia DVD hii, ndio maana tukaiandaa. Wanaomba tafadhali, kuna watu waliokosa pale nje jana, leo zitakuwepo ya kwako na marafiki zako. Alafu kuna CD, audio CD za Praise and Worship Team na Morning Glory, lakini pia na mwimbaji anayeitwa Daniel Thomas atakuwa na CD yake inayoitwa Hongera Baba. Itakuwa pale nje, unaweza kupata nakala ya kwako. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo ninawakaribisha sana katika ibada ya kipekee sana ya maombi na maombezi. Ni ibada ya maombi inayotawaliwa na maombi kwa kiwango kikubwa, lakini tunaendelea na neno letu. Kichwa cha semina yetu leo ni siku ya 6, na semina yetu inasema kuanza safari ya mwaka wa kushangaza ulimwengu. Kuanza safari ya mwaka wa kushangaza ulimwengu. Asubuhi hii naomba ufungue pamoja nami kitabu cha Marko. Bado tupo katika kitabu cha Marko mlango wa 5. Marko mlango wa 5, na leo nina mstari mmoja tu, mstari wa 34. Marko mlango wa 5 mstari wa 34. Marko mlango wa 5 mstari wa 34. Marko mlango wa 5 mstari wa 34. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Uwe mzima, be healthy, from your suffering. Uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Amen. Jehova, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Uhimidiwe Mungu unayetupenda upeo. Matendo yako yanatisha kama nini. Usiyetuacha, usiyetupungukia. Wewe ni Alfa tena ni Omega. Ni Jehova El Shaddai katika maisha yetu. Asante kwa sababu unalituma neno lako, unaliweka katika maisha yetu, hata neno hili lisikurudie bure, lakini likatimize na makusudi yake katika maisha yetu. Libariki neno lako, sema nasi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Kama tunapenda kumshangilia Mungu kwa uwepo wake katikati yetu, Mungu anayependa kusema nasi. Haleluya. Mabibi na mabwana, katika safari, katika somo hili la kuanza safari ya mwaka wa kushangaza ulimwengu, tunalo swali moja: tunawezaje kushangaza ulimwengu? Namna ipi au ni kitu gani kinachoweza kutusababisha tushangaze ulimwengu? Ni kwa sababu kuna tangazo la mbingu ambalo linasema hivi: uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hili ni tangazo la mbingu, na mimi nataka nisimame na tangazo la mbingu asubuhi ya leo, ambalo lilikuwa ni neno la muhimu kwa mwanamke aliyeteswa na kansa ya kizazi kwa miaka 12. Anafika kukutana na Yesu, anagusa pindo la vazi lake na anajisikia ndani uponyaji, lakini ana wasiwasi, pengine ni kwa sababu ninahisi, sijui kama ni halisi haya mambo yaliyotokea. Anajua kwa hakika chemichemi ya damu imekoma ghafla alipoligusa pindo la vazi la Yesu. Lakini kama mwanadamu ana wasiwasi kwa mambo ambayo yametokea ndani, anahitaji tangazo. Na hapa nitapenda kuongea juu ya tangazo la mbingu: uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Be healed from your suffering. Be healed from your suffering. Uwe mzima na usiwe na msiba wako tena. Hili sio neno la mwandishi wa Biblia. Hili sio neno la mazungumzo ya watu kadhaa. Hili ni neno la Mungu mwenyewe ambalo analituma katika maisha ya kila mtu. Na mimi nataka niseme kila mmoja ana msiba wa namna ya kwake na wa tofauti uliokaa kwa kipindi kadha wa kadha katika maisha yetu. Lakini asubuhi ya leo, siku hii ya maombi, siku hii ya deliverance, Mungu ananituma chini ya upako wa Roho Mtakatifu. Ninaitangazia kila nafsi, ninamtangazia kila mtu, ninatangaza kwa kila familia. Hili ni tangazo la mbingu asubuhi ya leo: uwe mzima na usiwe na msiba wako tena. My God, my Lord. Wanaojua pamoja nami ya kwamba leo ni siku ya kuvunja matanga, ya kwamba leo ni siku ya kumaliza msiba, wangeshangilia kwa vigelegele vya shangwe. My, my, my. Sijui kama kuna watu ambao wanajua neno la Mungu la unabii likitumwa katika maisha yako halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Biblia inasema neno lako ni kama mvua inayonyesha juu ya nchi kavu, na hiyo nchi itazaa mazao, na hiyo nchi itachipua. Na mimi nasimama hapa nasema unabii wa neno la Mungu asubuhi ya leo Hautamrudia Jehova bure, lakini utatimiza na makusudi ya kwako. Upo msiba ambao umeshikilia maisha yako tangu miaka mingi, sijui ni kwa family level, sijui ni kwa individual level, vyovyote iwavyo, lakini mbingu zimenituma nitangaze asubuhi ya leo, nami ninasimama kwenye madhabahu ya Jehova mahali hapa patakatifu, kwa mamlaka ya mbingu ninalitangaza wazi wazi, uwe mzima na usiwe na msiba wako tena. Nione washindi wanaoweza kupiga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Hayo hayatoshi, piga tena kama mbao. Nasema ni mwisho wa msiba, ninatangaza mwisho wa msiba. Piga vigelegele. Ayayayayayayaya. Ni mwisho wa msiba. Ni Yesu aliyemtangazia yule mwanamke akamwambia, uwe mzima, be healed from your suffering, uwe mzima na usiwe na msiba wako tena. Kuzimu iache isikie tangazo, mapepo yaache yasikie tangazo, wachawi waache wasikie tangazo, wakuchukiao acha wasikie tangazo, waliotengeneza msiba acha wasikie tangazo, nafsi yako acha isikie tangazo. Mai, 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 mai. Sijui kama kuna washindi hapa, nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie usiwe na msiba wako tena. Saidie kumtolea unabii, waambie usiwe na msiba wako tena, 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 usiwe na msiba wako tena. Haijalishi ni kwa miaka mingapi, haijalishi ni kwa muda mrefu wa kiasi gani, haijalishi ukubwa wa msiba wako, lakini nina tangazo moja tu, usiwe na msiba wako tena. Mai, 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 mai. Sijui kama kuna washindi hapa wanaoweza kumsaidia kunipigia makofi. Piga makofi ya shangwe, piga na vigelegele vinavyoeleweka hapo. Piga, piga makofi kama mbao. Nasema usiwe na msiba wako tena kwenye maisha yako ya kiroho, usiwe na msiba wako tena kwa uzao wa tumbo lako, usiwe na msiba wako tena kwenye familia, usiwe na msiba wako tena. Na iwe mwisho wa msiba. Mai, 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 mai. Na iwe mwisho wa msiba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyu mama alitembea miaka mingi, miaka mingi alitembea akitamani kufika siku akutane na kibao hiki. Biblia inasema alitibiwa na madaktari wengi. Kadiri alivyotibiwa hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alienda kwenye mahospitali mengi, alikwenda kwa waganga mbalimbali wa kienyeji wenye mabango mbalimbali, lakini siku moja alikutana na bango lenye ukomo, usiwe na msiba wako tena. Hapa nataka kuongea mambo machache ya kitheolojia. Kwanza ni watu ambao wanapita katika roho au hali ya matatizo na mateso kurudia rudia. Wapo watu ambao wanarudia rudia magonjwa kwenye familia, rotation, yanarudia rudia. Maisha ya mateso ya kurudia rudia, hasara za kurudia rudia, balaa za kurudia rudia. Una furaha kwa siku chache, baadaye dhiki inarudia pale pale. Ninataka kuweka tangazo na kibao cha kudumu kwenye maisha yako, kwenye paji la uso wako. Yesu alijua ya kwamba huyu mama alikuwa anatumia dawa, alafu baada ya siku chache tu damu inakata kidogo, lakini baadaye inafungulia kama bomba. Kwa hiyo msiba wake Ulikuwa ni wa kurudia rudia kwa miaka 12. Alikuwa anahitaji signature ya mbingu na tamko la mbingu kwenye maisha ya kwake, ya kufunga mateso kwa nguvu ya daima. Na mimi ninasimama hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ile nguvu ya mbingu, my God, my Lord, iliyokuwa juu ya yule mama na lile tamko ambalo Yesu alitamka juu ya yule mama, na liwe katika maisha yako asubuhi ya leo. Wanaopokea ni hao wanaosema pokea tena kwa jina la Yesu Kristo. Nasema pokea tena kwa jina la Yesu. Nasema pokea. Inua mikono, piga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Nasema itokee kwenye maisha ya kwako, na itokee kwenye familia ya kwenu, na itokee kwenye vizazi vya kwenu, na iwe kwenye biashara yako. Wale ambao wanapanda kimtaji baadaye wanashuka, wanapata faida baadaye wanapata hasara. Umekuwa ni mtu wa kuanguka na kuinuka, on and off. Afya yako ni afya ya on and off kila mara. Asubuhi ya leo nasema usiwe na msiba wako tena. Kwenye hiyo biashara ninaandika hapo kibao, usiwe na hasara tena. Usiwe na msiba wako tena. Usiwe na msiba wako tena. Kama kuzimu iliweka programu za kurudia rudia mateso kwenye maisha yako, nataka nikwambie msiba wako hautakurudia tena. Na kuna watu wachache wanaoweza kukuangalia alafu anasema anajifanya fanya, tutamsubiri tuone mwisho wake. Nakwambia tangazo limewekwa, hautarudia kwenye hali yako mbaya. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie tangazo limewekwa, tangazo limewekwa, tangazo limewekwa. Maanake kuna mtu anayeweza kukuona leo unaendesha nakwambia huyu ninajua atakuja kufilisika, hata nauli ya daladala atashindikana. Nakwambia hilo tangazo tunalifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayupo atakayerudia kwenye hali yake mbaya. Tukitoka tumetoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi washindi? Wapige makofi ya shangwe. Jana nilikuwa ninaomba na dada mmoja ofisini kwangu, wamefungwa. Anaambia kuna jirani yake ambaye pia ni mchawi. Alimjia tu akamwangalia akamwambia, unavyoonekana sasa hivi unaonekana una hali nzuri, lakini huyu Magufuli, yani hii tu amepigwa uchawi juzi tu na Magufuli ameshakuja. Anambia huyu Magufuli atatufanya tuwe watu wa aina moja tu. Yaani tutakuja kulingana. Hali yako ulionayo sasa hivi, kuna siku Mungu atatufanya tulingane. Wewe unafikiri ni Mungu wa kawaida, kumbe ni mshetani. Sasa anasema Magufuli atatufanya wa level moja. Yule dada hakujua kwamba yule anamwangia, anamsemea maneno ya kumwapiza. Hivi mnanisikia sawa sawa? Akamwambia tutakuja kufanana tu. Sasa hivi inaonekana kuna tofauti, lakini kuna siku moja tutafanana. Hazikuisha wiki mbili tatu, akafukuzwa kazi. Akapita kwenye mapito magumu. Na jana tulipokuwa tunaomba, mapepo ya ajabu aliyokuwa amevalishwa Mungu akayafungua na Jehova akamweka huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa nini nataka kutoa ushuhuda huu? Nasema kuna mahali ambapo unapita na shetani anakuwekea hapo maneno ya kukurudisha kwenye taabu yako. Tangu jana kwenye maisha ya huyo dada tumeandika hautarudia kwenye msiba wako tena. Kama kuna washindi hapa wangenisaidia kupiga makofi ya shangwe na vigelegele. Hakuna. Hata hapa kuna wakati mwingine naenda hata kwenye huduma za kichungaji, tunakaa kwenye vikao vya wachungaji, hapo nasikia mchungaji mmoja anasema kuna wenzetu wachungaji tunaona hatufanani, tunataka Lutheran tuwe uniform. Nikamwambia wewe uishie huko huko unakoishia. Hatuwezi kuwa uniform. Ninautafuta uso wa Mungu. Wewe kama my God my Lord, sio kama kuna watu ambao wananielewa. Manake hawakawii kuanga. Wewe unafikiri ni Kumbe wenzako wako kazini. Hakuna hapo. Tunakuwa level moja kwa sababu gani? Hatuwezi kuwa level moja. Hata mimi na kwanza, jamani, tukubaliane kimsingi. Kwanza wengine hapa mna master's degree, wengine PhD, wengine degree, wengine diploma, wengine cheti. Hiyo level moja inatokea wapi? Mbona mnakuja kung'ang'ania level moja tufanane? Hatuwezi kufanana. Mwambie shangazi yako siwezi kufanana na wewe. Mwambie mjomba wako siwezi kufanana na wewe. Mwambie bosi wako siwezi kufanana na wewe. Kataa pia Magufuli hawezi kutuweka tukafanana. Tunafanana na mbingu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Alafu wanaokusubiri ushuke kiwango. Unajua wanaposema wachungaji, baadhi ya wachungaji wa Kianglikana sio wa madhehebu gani, na huko ninakotoka mimi, wanaposema tunataka tulingane, ni kwamba unatakiwa kile kiroho kifishwe kirudi pale. Kwa hiyo hayo mambo tunayosikia sijui ibada za asubuhi inaanzia wapi? Hayo mambo ya kuhubiri watu wakapiga makofi wakatoa na sadaka katikati ya maombi inatoka wapi kwenye Lutheran perspective? According to the Lutheran perspective, where is come from? Tufanane. Mnaambia hatutakaa tufanane ili mradi na utafuta uso wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa. Kwa hiyo naweza ukashangaa watu wanatafuta level city, na waambie mwaka huu ni wa kushangaza. Hatuwezi kufanana kiakili wala kielimu, wala usitafute mtu anayekuambia hivi. Unang'ang'ana, mtu anapambana na wewe anataka mfanane, ni mapacha. Unajua kuna uchawi mwingine wa waziwazi. Yaani anapambana, mwenzangu tufanane basi. Hebu niache tafadhali. Niache. Hatutafanana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Hatufanani kwa jambo lolote. Kama wewe ni Mchaga, mie Mchaga, lakini hatufanani. Kama Mnyakyusa, mie Mnyakyusa, lakini hatufanani. Upako wangu ninautafuta asubuhi madhabahuni pa Bwana, hatutalingana kwa jina la Yesu. Mimi ni wa viwango vingine. Wako hapo watu wanaosema mimi ni wa viwango vingine. Ninasema wewe ni wa viwango vingine. Nasema pokea tena. Nasema pokea tena. Nasema pokea. Huko ni kurudishwa nyuma, wewe huna habari. Nasikia tu, jamani, tunataka na watoto wa familia hii wafanane. Wafananie wapi? Hakuna cha kufanana hapa. Kama vidole havilingani na sisi tunataka tulingane kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Sasa jana tunamshukuru Mungu mmoja akafunguliwa, na mimi namwadhimisha Jehova sana. Kwa nini nasema kibao kimewekwa, msiba wako hautakurudia tena? Kuna watu wanaotamani msiba wako kurudie tena, hasara yako ikurudie tena, magonjwa yako yakurudie tena, umaskini wako ukurudie tena. Na wengine wanasema aliyeko juu ngoje chini atashuka. Na kuambia wataliwa na mchwa. Hayupo mtu hata mmoja ambaye atashuka kwenye kile kiwango ambacho Jehova amempandisha. Badala yake unahama kutoka next one level to another level, next level, next dimension. Wanaopokea nasema pokea tena, nasema pokea tena, nasema pokea. Piga makofi, sema haleluya. Wewe sio mtu wa kurudi nyuma. Kwenye taaluma yako hautarudi nyuma, hautakuwa mtu wa kawaida. Kuna watu ambao zamani walikuwa mahali fulani, shetani amewashusha kutoka pale walipokuwa. Pengine ulikuwa una project, ulikuwa unatenda, ulikuwa unaenda vizuri, lakini umeshuka kiwango. Asubuhi ya leo ninaweka kibao kwenye maisha yako. Kuzimu itasoma, mapepo yatasoma, majini yatasoma, wakuchukia watasoma. Usiwe na msiba wako tena kwa jina la Yesu Kristo. Iambie mashariki hautakuwa na msiba wako tena, magharibi hautakuwa na msiba wako tena, kusini hautakuwa na msiba wako tena. Tunaye Yesu anayemaliza msiba kwenye maisha yetu. Piga makofi ya shangwe na ya vigelegele.
Haleluya! Sio mimi, ni mbingu zimetangaza. Ni mbingu zimetangaza. Ni mbingu zimetangaza. Nisaidie kumwambia jirani yako, ni mbingu zimekutangazia usiwe na msiba wako tena. Hilo ni tangazo. Wakuchukia watake wasitake, lakini tangazo lipo. Warogao waroge wasiroge, lakini tangazo lipo. Wanaokuwazia mabaya wawaze, lakini tangazo lipo. Wanaofikiri ya kwamba utaanguka wafikiri na kungoja, lakini tangazo lipo. Usiwe na msiba wako tena. Na unapoomba mbele za Mungu, simama katika hoja ukimwambia Bwana, tarehe fulani ulisema nami, tarehe 15 ulisema nami, tarehe 16 ulisema nami, ukaniambia nisiwe na msiba wangu tena. Hayo makofi hayatoshi, ungeweza kumpigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Haleluya! Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo nina jambo moja la kipekee sana, siku hii ya kipekee mno, ambalo nataka kuzungumza hapa. Tunaweza kushangaza ulimwengu, si kwa sababu yoyote, kwa sababu kuna tangazo la mbingu. Na tangazo la mbingu ni kwa sababu Yesu yupo kuondoa msiba. Yesu yupo kuondoa msiba. Hayupo kwa sababu nyingine yoyote, yupo kuondoa msiba uliokaa kwa muda mrefu katika maisha ya kwetu. Utaniambia, mchungaji, unataka kusema nini? Nasema hivi, kama Yesu aliondoa msiba wa mwanamke aliyekuwa na kansa ya miaka 12, hashindwi kuondoa msiba katika maisha ya kwako. Kama Yesu aliondoa msiba uliokuwa umekaa wa aibu katika maisha ya huyo mama aliyekuwa amebeba msiba moyoni mwake, hatashindwa kugusa maisha yako asubuhi ya leo. Ni Yesu aliyemaliza msiba wa miaka 38 wa mtu aliyekaa katika birika miaka 38. Hakuwa na mtu wa kumtia birikani wakati maji yalipotibuliwa. Umri wa mtu huyo, mtu amepoza, amekaa birikani akisubiri namna ambavyo atapokea uponyaji. Amewaza, hakuwa na majibu. Alikaa miaka mingi kwenye hilo birika, familia ilimsusa ikamwacha, amebaki na uchungu wa nafsi yake. Yesu alipokuja alimwambia neno moja tu, jitwike godoro lako uende. Sijui kama uliwahi kuugua ukalala siku nzima unashindwa kuamka, ukalala wiki moja umeshindwa kuamka, ukalala mwezi mmoja umeshindwa kuamka. Sijui kama uliwahi kuugua ukapata shida ya kulala mahali pamoja kwa siku mbili tatu, ukaona uchungu wa namna hiyo, au ukaufeel ule msiba. Ngoja nikwambie, unaonaje juu ya umri wa miaka 38? Ni karibu mtu anayelingana na maisha yangu yote. Mtu amelala mahali pamoja tu, Yesu akamuondoa kwenye huo msiba. Na mimi nataka niwaambie, haijalishi ni miaka mingapi ambayo familia imefreeze, imekaa mahali pamoja tu katika msiba wa miaka kadhaa kwenye maisha ya familia yenu, lakini ninamjua Yesu anayeondoa msiba bila kujali umri wa msiba huo umekaa pamoja nanyi kwa miaka mingapi. Hata kama msiba umekomaa wa miaka 38, yupo Yesu anayeweza kuondoa. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Kama unanielewa ungenisaidia kupiga makofi ya shangwe na vigelegele. Nachozungumza hapa, nasema Yesu yupo kuondoa msiba. Yeye yupo kuondoa msiba. Watu wananiuliza, hivi mchungaji Kimaro imekuwa kwaje? Nikamwambia wala usiniulize maswali mengi. Ninachokijua nafahamu Yesu yupo kuondoa msiba.
Imekuwaje watu wanakusanyika asubuhi kila siku kwenye usharika wako? Ninachokijua Yesu yupo kuondoa msiba. Wengine wananiuliza, hivi ni Kariakoo ile ile tuliyoijua au ni Kariakoo mpya? Na mimi sijui. Ninachokijua yupo Yesu anayeondoa msiba. Ninajua yupo anayeondoa msiba. Nataka niwaambie wapo watu ambao watawaona waliokuwa wanafahamu miaka nenda miaka rudi, waliokuwa wanajua miaka nenda miaka rudi. Tangazo ni moja, usiwe na msiba wako tena. Wanaonielewa nisaidie kupiga makofi ya vigelegele na shangwe. Mimi sijui ni msiba wa namna gani umekuwa nao, lakini najua una msiba. Kwa hiyo miaka mingi ya msiba haiwezi kuzuia. Mabibi na mabwana, nafasi hainitoshi. Yesu aliyefika nyumbani kwa mwanamke mjane wa Naini aliyekutana naye langoni, ana msiba wa uchungu wa kufiwa na mtoto wake. Yesu akamwambia yule mwanamke mjane wa Naini, usilie tena. Yule mama hakuelewa kwa nini anaambiwa usilie tena, lakini alibadilisha msiba wa mjane aliyefiwa na mtoto wa pekee ikawa sherehe na shangwe katika mji wa Naini. Yupo Yesu anayeondoa msiba. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie yupo Yesu anayeondoa msiba. Familia yako imedhulumiwa, yupo Yesu anayeondoa msiba. Watu wamekusimanga, yupo Yesu anayeondoa msiba. Watu wamekuona huna maana, hufai, waambie yupo Yesu anayeondoa msiba. Ninajua yupo anayekomesha msiba, aliyemsaidia mwanamke mjane wa Naini ataiangalia na familia ya kwenu. Msiba ambao umekwepo ataugeuza kuwa sherehe na shangwe na vigelegele. My God, my Lord, ninajua badala ya maombolezo atawavika mavazi ya sifa, badala ya majivu atawapaka marhamu ya shangwe, badala ya moyo mzito na roho nzito atawapa roho ya kuchangamka, badala ya mierezi atapandisha mia. My God, my Lord, sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Piga high five kwa watu wawili, waambie yupo Yesu anayeondoa msiba. Yupo Yesu anayeondoa msiba. Sio mimi, sio elimu yangu, sio cheo nilicho nacho, sio nafasi niliyonayo. Ni Yesu anayeondoa msiba. Ni Yesu anayeondoa msiba. Ni Yesu anayekomesha kilio. Piga makofi, sema haleluya. Ni yeye anayekomesha msiba. Nafasi haitoshi niongee juu ya binti Yairo. Alipokuwa anazungumza na huyu mwanamke akimwambia usiogope, usiwe na msiba wako tena, msiba mwingine ukatokea hapo hapo. Yule mkuu wa sinagogi habari zikamjia, usimsumbue mwalimu, mtoto wako ameshakufa. Yaani msiba mmoja umeisha, unakuja wa pili hapa jirani. Watu wanaanza kulia na yule bwana anaanza kutetemeka, na kilio cha mwanaume kibaya, yaani akaanza kulia hapo, kilio cha tofauti mbele za watu. Sasa bora hata wakina mama watu watakung'ang'ania. Mwanaume unalia peke yako, unatafuta jiwe la kukalia, hakuna hata mtu. Mwe mnatushikaga hata sisi jamani, kwenye msiba tuna uchungu. Kwa sinagogi akaanza kulia mbele hapo, anaanza kupiga mayowe. Ni mkuu wa sinagogi kwenye mahubiri wakati wa mazishi, ndiye anaongoza mazishi yote, mkuu wa kanisa. Anawaambia watu msilie kama watu wasiokuwa na matumaini. Bwana tuepushe na dhambi hii mbaya. Msilie kama watu wasiokuwa na matumaini. Kila mara uweni na matumaini. Tulieni Wakristo, msilie. Akiwa pale tu ghafla. Alafu watu wabaya nyinyi, sijui wanaamini kama wachungaji tuna mioyo inayoongozwa na remote control au mioyo ya miamba. Msiba usikie kwa mtu mwingine, usikie, kuna balaa. Oh, kuna balaa. Wakamjia salamu rabi, salamu. Hapo msafara umeingiliwa, msafara umesimama. Usimsumbue mwalimu, mtoto amekwisha kufariki. Bora wangemwambia hebu njoo hapa pembeni kidogo, tuna neno moja, au njoo tumkimbize mtoto hospitali. Wengine wanatumia hata lugha nyingine rahisi kidogo kwamba mgonjwa amezidiwa. Hakuna cha kumwambia mgonjwa amezidiwa.
Kwa nini? Walikuwa na imani naye kila siku kanisani, wameona akiwatuliza watu, akiwaambia msilie kama watu wasiokuwa na matumaini, kama mchungaji Kimaro. Bwana niepushe na dhambi hii mbaya. Bwana asifiwe. Sasa ghafla mbele za Yesu wakamwambia, usimsumbue mwalimu, mtoto amekwisha kufariki, amekwisha kufa. Tumeanza taratibu za ibada za mazishi. Mheshimiwa mkuu wa kanisa, haleluya, alijibu amina. Sasa piga yowe hapo. Yesu anasema kuna nini? Anasema mtoto amekwisha kufa. Kilio cha mwanaume kibaya, amelia vibaya mno mbele za mkutano. Yesu akamwambia usiogope, mtoto hajafa, amelala. Biblia inasema Yesu akaondoka mpaka nyumbani kwa Yairo. Alipofika tangazo ni lile lile, usiwe na msiba wako tena. Hapa nataka kuzungumza nini? Nataka niseme wingi wa msiba hautamzuia Yesu kuweka tangazo katika maisha ya kwako. Hata kama kuna msiba huu umetoka, mwingine ukaingia, bado Yesu atakomesha misiba yoyote. Ya kensa itakoma, ya binti Yairo atakoma. Biblia inasema alipofika alimfufua yule binti kutoka kwa wafu, na wale waliokuwa wanalia wakaanza kupiga vigelegele. Kwa nini? Yupo Yesu anayekomesha misiba. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Nisaidie kutikisa watu wawili watatu, waambie yupo Yesu anayeondoa msiba. Hata kama imekuja dabo dabo, hata kama kwa siku moja ije misiba miwili, yupo Yesu anayekomesha msiba kwenye moyo wako baba, kwenye moyo wako mama, yupo Yesu anayekomesha msiba. Piga makofi, sema haleluya. Yupo anayekomesha msiba. Yule Farisayo alipofika nyumbani, huyo mkuu wa kanisa anaona mtoto wake anacheza, anakunywa uji, anakunywa juisi. Akakaa, watu wakamuuliza, kuna nini? Mbona tulisikia nyumba hii kuna msiba? Sema ulikuwepo, lakini Yesu ameuondoa msiba. Nataka niwajibu watesi wako ya kwamba msiba ulikuwepo, lakini bango limewekwa, Yesu ameuondoa msiba. Naiambia nafsi yako, msiba ulikuwepo, lakini Yesu ameuondoa msiba. Nataka niwaambie wa baba mlioko hapa, msiba ulikuwepo, lakini Yesu ameuondoa msiba. Nawaambia wamama walioko hapa, msiba ulikuwepo, lakini Yesu ameuondoa msiba. My, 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 my. Sijui kama kuna washindi kwenye ibada hii ambao wananielewa sawa sawa. Ni hawa wanaoweza kupiga makofi kama mpao, wanaoweza kushangilia. Na waambia msiba wenu ulikuwepo. Mlipokuja hapa msiba ulikuwepo, lakini Yesu ameuondoa msiba asubuhi ya leo. Ulipoamka asubuhi msiba ulikuwepo, lakini nasimama madhabahuni pa Bwana nasema Yesu ameuondoa msiba wa kwako. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Haujakuja bure mahali hapa, haukufika hapa leo bure. Kuna jambo ambalo Bwana ametenda, atatenda katika maisha ya kwako. Piga makofi, sema haleluya. Kule Moshi kuna wengine wakipata msiba wana ukarimu mzuri sana, Wachaga, Wasambaa na Wanyakyusa. Nyumba ikipata msiba kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kuni, kuna wengine wakuja na maji. Kuna wengine walikuwa wamechelewa, wana mzigo wa kuni, wana mzigo wa majani ya ng'ombe, ya majani ya mbuzi. Oi! Jamani, poleni sana. Pole. Umechelewa. Umechelewa. Hii nyumba ni ile iliyokuwa ina msiba. Ni hapa palikuwa pana msiba au wapi? Wamebeba majani yao kichwani. Wamebeba majani yao kichwani, wanaanza kusalimiana. Haya, ni hapa. Wasambaa huwa wanakuja kabisa na kilio kiko nje nje. Yaani wanakuja kutoa pole kwenye nyumba yenye msiba, wanakuja na kilio. Wanyakyusa ndio usiseme.
Wanakuja machozi yako ya futi 5 mbele ya macho yao, wako tayari kulia. Wanafika hapo nje, hey, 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 hey. Wakifika hey, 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 hey. Mtulie. Na kumtuliza Mnyakyusa, mcheke tu Wanyakyusa ndio. Mjichekee tu Wanyakyusa, mnajua kumtuliza Mnyakyusa mpaka mje kumweleza kwamba msiba haupo. Pana shughuli kweli kweli. Ameanza kulia, hey, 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 hey. Alikununulia na kitenge, alikununulia na gari, alikujengea na nyumba. Hey, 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 hey. Tunawapigaga chapo kwenye misiba yenu. Kwa hiyo wakati Wanyakyusa wanataja pale, watu wanatoka nje, ndaga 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 fige. Kala mnunu. Kala mnunu. Kala mnunu. Nini? Msiba umeondolewa. Msiba umeondolewa. Nasema tena pokea. Nasema tena pokea. Nasema pokea. Piga makofi ya shangwe, watikise watu wawili watatu, waambie usilie tena, msiba umeondolewa. Usiomboleze tena, msiba umeondolewa. Hakuna mkeka unaobaki, hakuna kirago cha magunia kinachobaki. Wako wapi watu ambao wanasema tunataka kumaliza msiba asubuhi ya leo? Kwenye watoto wako msiba tunaumaliza, kwa familia ya kwako msiba umalizike, kwenye nyumba yako tunatangaza mwisho wa msiba. Huyu Farisayo akaona nitasumbuka mno jamani, kila mtu akija hapa anaanza kilio wakati mtoto yuko hai, tunamharibu mtoto kisaikolojia. Pale mlangoni wakaweka bango, msiba umeondolewa na Yesu haupo. Na mimi nataka nikwambie kuna vitu ambavyo nafsi yako ilibeba na inakuharibu kisaikolojia. Kwenye bango la nafsi yako ninaweka hapo, kwenye mlango wa nafsi yako ninaweka hapo bango asubuhi ya leo, msiba umeondolewa na Yesu. Shetani akija asome, mapepo yakija yasome, shida zikija, my God my Lord, sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Nasema wasome wenyewe, watesi wako waache wasome wenyewe. Msiba umeondolewa. Kwenye paji la uso wako ninaandika msiba umeondolewa. Njia yako ninaiandika, msiba umeondolewa. Kwenye nyumba yako ninaandika msiba umeondolewa. Kwenye ofisi yako ninaandika msiba umeondolewa. Soma mwenyewe. Wacha wakija wasome. Hichi kilio hatuwezi kukituliza. Maanake kadiri wanavyolia mtoto anapata shida ya kisaikolojia. Anauliza kwamba mbona kila mtu anakuja hapa analia? Hawasubutu kumwambia ulikuwa umekufa, maanake kisaikolojia tunamharibu mtoto. Lakini mwisho wa saa ni kuweka bango, msiba umeondolewa. Hata kama kuna kitu ambacho kimekukera asubuhi ya leo, andika kwenye bango la moyo wako, msiba umeondolewa. Kwenye uchumi wako, msiba umeondolewa. Kwenye masomo yako, msiba umeondolewa. Ulikuwa una maisha yamepinda, msiba umeondolewa. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa asubuhi ya leo. Ndio. Yupo Yesu anayeondoa msiba. Nafasi haitoshi, ningezungumza habari za Mariamu na Martha walipokuwa wameomboleza, wamemzika kaka yao kipenzi, only brother, single brother Lazaro amekufa, wamemzika, watu wanakuja kutoa pole. Ilikuwa ni siku ya nne, bado wanaomboleza Wayahudi, watu wanalia nyumbani kwa Mariamu. Yesu akaja, wakafikiri naye atalia kama watu wengine wanapolia. Yesu akija haji kukupa pole, anauondoa msiba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Alipofika akauondoa msiba katika nyumba ya Mariamu na Martha, akamfufua Lazaro kutoka kwa wafu.
Watu waliokuwa wanakuja kulia na kuomboleza wakakuta Lazaro amekwisha kuondolewa kutoka kwa wafu. Msiba umeondolewa. Nafasi haitoshi nizungumze juu ya Mgerasi kichaa aliyekaa kwenye makaburi miaka mingi ya ukichaa, mama yake akiwa anaomboleza usiku na mchana, akaishi kwenye msiba makaburini. Watu wakija kuzika wanamwacha hapo hapo makaburini. Lakini Yesu alivuka kutoka ng'ambo. Alipofika aliuondoa msiba wa Mgerasi kichaa, aliuondoa msiba wa yule mama. Mabibi na mabwana, na ninyi wa mama mlioko hapa, hakuna kitu kibaya kama uone ulizaa kama wanawake wengine, mtoto mzima ghafla anageuka kuwa kichaa. Tuache sisi tuliowahi kuona uchungu uliopo katika familia, na hawa ndivyo walivyokuwa na uchungu usioneneka, lakini Yesu alikuja akauondoa msiba, akauondoa msiba. Watu waliokuwa wanamuita yule mama mama kichaa, baadaye walimuita mama mhubiri wa Injili katika Dekapoli yote. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa asubuhi ya leo. Msiba umeondolewa. Ninaiambia nyumba yako, msiba umeondolewa. Ninatoa unabii kwenye maisha yako, msiba umeondolewa. Ninasimama kwenye biashara yako, ninatoa unabii, msiba umeondolewa. Ninasimama kwenye ukoo wenu, ninatabiri, msiba umeondolewa. Haijalishi uliandikwa na makafara na wachawi, haijalishi uliandikwa na wanga, lakini ninatabiri msiba umeondolewa. Piga makofi ya shangwe, piga vigelegele, piga tena kama mbao, piga, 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 piga. Aya, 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 aya. Leo na iwe siku ya kuondoa msiba. Leo na iwe siku ya kuondoa msiba. Acha kuzimu ijue ya kwamba leo ni siku ya kuondoa msiba katika maisha ya kwako. Kila mtu ana msiba wa namna ya kwake, kila mmoja. Msiba wangu ni tofauti na wa kwako, lakini tangazo ni moja: leo iwe siku ya kuondoa msiba kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema mkipatana jambo lolote, wawili watatu wenu wakikutanika, wakipatana katika jambo lolote, mimi Mungu kutoka mbinguni nitatenda. Na mimi nasimama hapa kwenye madhabahu hii, tunaweka patano leo iwe siku ya kuondoa msiba. Sijui kama kuna watu ambao wanaungana pamoja nami katika maisha ya kwako, na iwe siku ya kuondoa msiba. Nisaidie kuambia watu wawili watatu kwa unabii, waambie na iwe siku ya kuondoa msiba. Yes, waambie na iwe siku ya kuondoa msiba. Tunapomaliza msiba hapa, tunamaliza mpaka kwenye vijiji vyenu vya Maisha Plus. Huo msiba tunaukomesha. Msiba wa magonjwa ya presha tunaukomesha. Msiba wa magonjwa ya kichaa tunaukomesha. Msiba wa magonjwa ya kisukari tunaukomesha. Msiba wa mapepo na uchawi tunaukomesha. Msiba wa umaskini na ufukara tunaukomesha. Msiba wa laana na mahangaiko tunaukomesha. Msiba wa kutokuolewa tunaukomesha. Msiba tunatangaza mwisho. Wako wapi watu wanaopokea? Nasema pokea tena neema ya Bwana. Nasema tena pokea. Piga makofi kama mbao, piga vigelegele vya shangwe, piga, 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 piga. Ninatangaza kutoka madhabahu hii, na liwe tangazo la kudumu, na liwe tangazo la kudumu vizazi baada ya vizazi. Usiwe na msiba wako tena. Kama unafanya kazi ofisini, kuna watesi wanaotaka kuharibu maisha yako, wahangaike tu, lakini tangazo ni la kudumu. Usiwe na msiba wako tena. Wachawi wakifika watakuta tangazo limeandikwa, usiwe na msiba wako tena. Kuna wengine wameyumbisha ndoa, wameyumbisha ndoa, mawifi wameyumbisha ndoa, ukoo umeyumbisha ndoa, alafu wanafikiria karibu inavunjika. Naweka tangazo kwenye hilo ndoa, usiwe na msiba wako. Wakija waanga kuanga usiku kwenye duka lako, wakifikiri hasara ya mwaka jana utaipata mwaka huu, ninaweka hapo bango, usiwe na msiba wako Wakifika watasoma katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Wanaonielewa ni hawa wanaoweza kupiga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Kuna watesi wa familia, na hapa nataka niweke pause. Kuna watesi wa familia kuanzia mjini mpaka vijijini ambao wamejiapisha juu ya familia ya kwako wewe na watoto wako na familia yenu. Wamezoea. Kama waliwatesa ni mwaka jana, kama waliwasumbua ni mwaka jana. Mimi nasimama hapa madhabahuni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwenye funguo za mauti na kuzimu, ninaandika kwenye familia yako, usiwe na msiba wako tena. Wanaopokea ni hawa wanaopokea tena. Nasema pokea, nasema pokea. Piga makofi kama mpao, piga vigelegele vya shangwe. Haya, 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 haya. Nasema usiwe na msiba wako tena. Nasema usiwe na msiba wako tena. Kwenye maisha ya kawaida usiwe na msiba wako tena. Economically usiwe na msiba wako tena. Spiritually usiwe na msiba wako tena. Financial system usiwe na msiba wako tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, msiba wako hautakurudia tena. Acha mapepo yasome, acha mizimu isome, acha umaskini wako usome. Kuna umaskini unaokurudia rudia, yani unakuja unakujaribu, unajua utakuja kurudi tena kwenye hali ile ya zamani. Ngoja niuambie huo umaskini kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na ninaandika kwa damu ya Yesu kwenye maisha yako popote, kuanzia leo na vizazi vijavyo, usiwe na umaskini wako tena kwa jina la Yesu Kristo. Sijui kama kuna watu wanaopokea. Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea. Itabaki kuwa historia. Yule mama mpaka alikufa iliandikwa tu historia. Aliwahi kuugua kansa, lakini hakuugua kansa even death. Na mimi nataka niseme umaskini ambao unakumendea mendea na unakujaribu kama unataka kukurudisha pale pale, yani unakaa hata usiku ukilala. Kuna wengine mkilala usiku ndoto zenu, mko shule ya msingi, mnaandika kwa chaki, mko chekechea, hauendi chuo kikuu. Umeshamaliza masters, wewe ndoto zako ni kuwaza tu habari ya chekechea, habari ya shule ya msingi, marafiki uliosoma nao shule ya msingi ndio wanaokuchia. Wa chuo kikuu hawaji, wa masters hawaji, ni kule shule za msingi tu ndiko unakocheza. Ninakuondoa kwenye shule ya msingi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna wengine mnaota siku zote mnachezea chaki, mnaishi kwenye shule ya chekechea. Huu umaskini ambao unataka kukurudisha. Wengine mmeshajenga, mnaishi kwenye nyumba yenye tiles, hauwazi, hauoti kwamba uko kwenye tiles, unaota unafagia vumbi, viroboto vinapanda na ruwako mtonga. Nasema asubuhi ya leo lazima uelewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasema tena pokea, nasema tena pokea. Wengine Mungu amewapa gari, mna drive tena, huu ni mwaka wa 10. Hivi kweli hiyo brain yako haijachoka kupanda daladala? Kwa nini unaota kila siku kituoni daladala limekuacha, mara unapigania daladala? Ni umaskini na roho ya balaa inayotaka kukurudisha hapo. Na mimi nasimama hapo nasema umaskini hautakurudia tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakwambia kitu cha ukweli, nikuchekeshe. Nilikuwa na mchungaji mmoja nyumbani kwangu. Alafu akaota usiku akapiga yowe. Mchungaji yuko mahali pazuri sasa hivi, ni msomi, ni profesa wa chuo. Piga yowe kweli kweli. Nikatoka nikamwambia mchungaji, una shida gani? Akaniambia, yaani mchungaji huwezi kuamini. Niliishi miaka mingi nikiwa na suruali hii moja. Si nimeota kwamba nimechoma ile suruali na pasi. Mchungaji leo na alikuwa na safari ya kwenda Marekani. Ni profesa, msomi, ni tajiri, msomi, ana suti zisizohesabiwa, lakini aliamka kitandani mpaka anataka kuanguka kitandani. Ameota amechoma suruali yake na kesho kuna mtihani chuo kikuu. Anasema ninaota kwamba niko chuo kikuu mwaka wa kwanza, kesho kuna mtihani na suruali nimeunguza na pasi. Na nilipokuwa nasoma chuo kikuu nilikuwa na suruali moja tu.
Sasa ninaota imeungua na pasi, ngoja apige wewe. Nikamwambia hiyo ni roho ya umaskini inayokufuatilia, inataka kukurudisha kule kule. Wewe ni mtu wa kuota unatembea na ndege, leo unakuja kuota habari ya suruali moja. Nasema ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa. Nasema pokea neema, nasema pokea neema. Inua mikono, piga makofi, sema haleluya. Hautarudia kwenye taabu yako. Biblia inasema mateso hayatainuka mara ya pili, asema Bwana. Inuka kwa miguu yako pale ulipo, tunataka kuomba. Nataka niombe na watu wachache hapa wanaosimama pamoja nami, wanaosema tunataka kuweka bango la kudumu, na Yehova aweke bango katika maisha yetu, aweke bango, bango, bango. Siku ya kuweka tangazo kwenye familia zetu, kwenye family level, individual level, tunataka kuweka bango. Tunataka kuweka bango, na ni agano tunaweka nyumbani mwa Bwana. Bango, mateso hayatainuka mara ya pili. Lakini sio hivyo, kuna watu ambao mara kwa mara dhiki inawarudisha, mara kwa mara, mara kwa mara, afya zao ni mateso ya kurudia mara, mara kwa mara, family disease, magonjwa yanayosemekana ni ya kifamilia, msiba unarudia mara kwa mara. Tunataka tuombe asubuhi ya leo. Inua mikono yako juu pamoja nasi, funga macho yako na mkono wako wa kulia uweke kwenye moyo wako. Yes, weka tu mkono wako wa kulia kwenye moyo wako na mkono wako wa kushoto inua juu. Rudia maneno haya pamoja nami, sema: Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu, nimelisikia neno lako, umesema na moyo wangu kama ulivyosema na moyo wa mwanamke yule. Nimeteseka kwa miaka mingi na sihitaji mateso tena. Mwaka huu 2016 na uwe wa tofauti. Ninaweka bango na liwe la kudumu katika maisha yangu, nisiwe na msiba wangu tena. Natangaza waziwazi, acha mbingu zisikie na kuzimu isikie na mapepo yajue na watesi wangu waelewe, msiba umeondolewa, msiba umeondolewa, msiba umeondolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila msiba uliokuwa kwenye maisha yangu kwa namna yoyote ile, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninauondoa, ninaukomesha. Toka sasa, toka leo, kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia mipango yangu, toka msiba, toka msiba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mahali nilipoapishwa au kunuishwa nikabaki kwenye hali yangu mbaya kwa muda mrefu, kwa machozi, kwa dhiki, kwa adha, leo ninavunja agano la mateso katika maisha yangu. Kila namna, kila hekima ya kuzimu na maarifa ya mapepo na maarifa ya uchawi yaliyoweka mateso na msiba kwenye maisha yangu, ninaitwaa damu ya Yesu na nguvu ya msalaba, hekima ya mbingu na maarifa ya mbingu, ninavunja hilo tambiko na agano la mateso katika maisha yangu. Ninatangaza msiba umeondolewa, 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 umeondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapepo yote, roho za mizimu, umasikini, mapepo ya umaskini, laana za umaskini, Maroho ya umaskini yanayonifuatilia, msiba wa umaskini, tangu leo kwa jina la Yesu, msiba umeondolewa. Magonjwa ya familia ya kurudia rudia, magonjwa ya kichaa, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kifafa ya kurudia rudia, leo ninatangaza kwa jina la Yesu, msiba umeondolewa. Toka kwenye nyama, toka kwenye mishipa, toka kwenye chembe za damu, toka kwenye ubongo, toka kwenye hisia, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, endelea kuomba sasa. Endelea kuomba mbele za Bwana, endelea kuomba mbele za Jehova. Inua sauti yako mbele za Mungu, omba. Kata maroho ya umaskini, hasira ya umaskini, hasira ya balaa na mikosi, majeshi ya Farao yanayokufuatilia nyuma ya kukute kwenye bahari. Pambana, vunja maagano ya mateso kwa jina la Yesu Kristo. Omba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa, na mimi ninasimama madhabahuni pako niliye mchungaji na kuhani. E Bwana, nimesema na watu hawa, nami ninasimama sasa kinyume kabisa na roho za mateso, maroho ya umaskini, maroho ya laana yanayofuatilia watu hawa. Ninakata mawasiliano hata katika ndoto, hata katika hisia, hata katika nafsi. Ninakata mawasiliano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, roho za mauti, vibao vya ibilisi ninaving'oa, ninang'oa mapando ya mapepo, ninang'oa mapando ya majini, ninang'oa mapando ya kuzimu, ninang'oa roho za umaskini na balaa na mikosi, magonjwa ya kurithi, tabia za kurithi, kwa jina la Yesu Kristo. Laana za kila namna tunavunja sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndivyo tunavyovunja matambiko, manuizo, maapizo, laana zote tunaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya sukari toka, magonjwa ya presha toka, magonjwa ya ukichaa toka, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, kansa za ukoo, achia watu hawa, ninakomesha msiba juu yao. Achia, achia, achia magonjwa ya kuharibu mimba, toka, toka, toka. Laana ya umasikini ya vizazi, toka, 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 toka. Ninakuapisha kwa damu ya Yesu. Vifo, mature death, in the name of Jesus, be broken now in the name of Jesus. Ndio, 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 ndio. Mapepo majini, roho za kichawi zinazowafuatilia watu wa Mungu asubuhi ya leo. Ndio, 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 ndio. Ninang'oa hayo mapando ya kuzimu. Tunatangaza mwisho wa msiba, tunatangaza mwisho wa msiba. Msiba umeondolewa, msiba umeondolewa, msiba umeondolewa kwenye familia, kwenye ofisi, kwenye biashara, msiba umeondolewa. Ndio, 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 ndio. Mapepo majini, roho za uchawi na uanga, maapizo mlioapizwa, maneno mliosemewa, mambo mlioambiwa mkiwa kwenye usingizi, kwenye ndoto, vitu mlivyolishwa mkiwa kwenye usingizi, ninaving'oa. Haya, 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 chifue kwa jina la Yesu Kristo. Maunabii ya kuzimu ninayaondoa kwa jina la Yesu. Toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka kwa jina la Yesu Kristo. Tunayang'oa Mateso hayatainuka mara ya pili. Jehova Baba yangu, ninaweka bango kwenye maisha yao, ninaweka tangazo, mapepo yasome, umaskini usome, laana zisome, watesi wasome, msiba umeondolewa. Usiwe na msiba wako tena, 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 kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, wabariki watoto wako asubuhi ya leo, bariki maisha yao, bariki njia zao, bariki mapito yao. Damu ya Yesu Kristo ikapate kuwanenea mema, wafunike e Mungu na nguvu yako kila mtu katika ibada hii, kila mmoja e Mungu wa Ibrahim, na ijulikane hivi leo ya kuwa tumeliweka tangazo la kudumu ambalo halitaondolewa kwenye maisha ya watoto wako. Msiba hautawarudia mara ya pili, msiba hautakurudia tena, na msiba umeondolewa. Baba, ninawaombea watoto wako hawa, uzikubali na dhabihu na sadaka wanazokutolea asubuhi ya leo, uyakubali maisha yao, uonekane katika mipango yao ya muda mfupi na ya muda mrefu. Pokea basi dhabihu na sadaka hizi, zitakase e Bwana. Damu ya Yesu ikazinenee mema, madhabahu yako ikubali sadaka hizi e Mungu, uso wako uende pamoja nao, nguvu yako ya kimbingu ikapate kuwafunika. Wabariki Mungu wa Israeli, asiwepo hata mmoja anayebaki kwenye kifungo. Taabu yao na shida zao na mateso yao yakakome milele. Asante maana unaenda pamoja nao, uso wako uende pamoja nao Mungu. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, wale wanaosafiri asubuhi ya leo, wanaotoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam na wanaosafiri mahali mahali, ninawafunika na damu ya Yesu. Haupo mfupa utakaovunjika, haupo unywele utakaodondoka chini. Wabariki waingiapo na watokapo, sasa na hata milele. Amen. Inua mikono yako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu Mwenyezi akubariki uingiapo na utokapo. Uso wa Mungu uende pamoja nao. Ninakubariki na wewe umebarikiwa. Mateso hayatainuka mara ya pili. Ninaandika kwenye vitanga na kwenye viganja vya mikono yako, kwa hakika msiba wako umeondolewa. Msiba wako umeondolewa. Msiba wako umeondolewa. Msiba wako umeondolewa. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Naomba unisikilize tangazo moja tu. Nimesahau kutangaza pale mwanzoni. Nikimaliza ibada hii naingia kwenye kikao cha kamati ya ujenzi, kwa hiyo nitashindwa kuhudumia mtu yoyote. Mmehudumiwa, aminini ya kwamba Mungu amekutana na maisha yenu. Tukutane Jumatatu, uso wa Mungu uende pamoja naye. Chukua sadaka yako asubuhi ya leo. Kumbuka kutoa sadaka. Chukua dhabihu na sadaka yako unayesemea neno, ukienda mbele za Mungu kwa kuabudu na kwa moyo wa machozi, ukisemea neno la kuondoa msiba katika maisha yako. Zawadi gani mimi